Asifiwe wana wa Mungu.
Asifiwe sana. Amina.
Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Karibu sana katika chaneli yetu ya UAMSHO wa Kanisa kutoka katika kanisa takatifu la Mungu lililoko Mbinga mjini Ruvuma, Tanzania. Ninayezungumza sasa ni mchungaji ninayesimamia kanisa hapa Mbinga, naitwa Mchungaji Geoffrey Martin Kaputa. Tumetembelewa na mtumishi wa Mungu.
Sabiti Tikito kutoka Kongo.
Amen, amen. Leo Mungu ametupa neema na bila shaka ni mapenzi yake Mungu wewe msikilizaji uweze kusikia mambo muhimu sana. Tumekuja na mada mzuri sana ambayo nina uhakika kabisa itakuvusha na itakusaidia sana sana sana. Mada yetu, mtumishi wa Mungu, unaweza ukatutambulishia mada ambayo tunakwenda kuijadili?
Tulipenda tuzungumzie kwa ajili ya kupoteza ubikira.
Bila shaka ni mada nzuri sana, kupoteza ubikira.
Ubikira.
Karibu sana, fuatana nasi na Mungu wa mbinguni akubariki. Lakini kabla hatujaingia, tumuombe Mungu.
Amina.
Amen. Mungu wetu na Baba yetu mwema, uishie milele, tunalibariki jina lako na kuliinua. Asante sana Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Thabiti, ambao Bwana umempa neema atufundishe somo hili zuri la kupoteza ubikira, kwani Bwana imekuwa ni tatizo kubwa kwa watu wengi katika kizazi hiki. Tunaomba neema yako. Oh, kafungue masikio ya rohoni kwa msikilizaji yote popote pale alipoweze kusikia swala ambalo Bwana umemtuma mtumishi wako, na kemea za shetani na mipango ya kuzimu ikashindwe katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, amen.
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 Karibu sana mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante sana. Na hiyo mada inahusu kupoteza ubikira ni jambo kubwa ndani ya jamii zetu zote.
Tupe utangulizi wa hiyo mada.
Popote ulimwenguni watu wanapoteza ubikira bila kujua sababu na bila kujua faida gani inakuwa ndani ya hiyo ubikira. Leo tulipenda kuzungumzia kwa ajili ya hiyo mada, na kabla tujaingia tuifungua kitabu cha Biblia Mithali 19 mstari wa 14. Hapo tupende tusomee kwanza mchungaji kwa ajili ya kutukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Kitabu cha Mithali
Mithali 19 mstari wa 14.
19. Amen. Tasoma kitabu cha Mithali sura ya 19 na ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Amina. Mke wenye busara hupewa na Bwana. Hiyo ni neno la Bwana, tunatukuza jina la Yesu Kristo, na hapo ni kiingilio chetu.
Amen.
Nilipendelea sana kama una swali fulani na mimi nijibu kwa maswali zako, na hapo mimi nitaendelea kuleta taarifa.
Amen. Amen. Bila shaka mada hii ni mada chokonozi, ni mada ambayo kwanza mimi mwenyewe imenisisimua na nina maswali kadha wa kadha hapa kuhusiana na mada hii ya kupoteza ubikira.
Amina.
Nitaka kwanza nijue ni thamani gani au ni siri gani imejificha kwenye ubikira.
Kuna siri kubwa.
Ndio.
Mchungaji, kuna siri kubwa, na nilipendelea hata watu wanaotufuata mtandaoni washike hiyo mambo, kwani wasaidie hata familia zetu kwa ajili ya kuokoa watu wengi kwa mambo mengi, hata umaskini na mambo mengi yanayofikia wa binti wetu kwa ajili ya hiyo jambo.
Ndio.
Nafasi ya mwanamke katika maisha ya ngono ni mahali makubwa kwa kufuatana na maumbile wa Mungu ama kufuatana na jinsi Mungu aliyoumba mwanadamu, kwani mwanamke ni mtu anaye faida kubwa sana kwa hiyo familia hapo duniani. Mwanamke aliumbwa kwa kuunga mkono kutosheleza kwa mwanaume, kwani mwanaume akueneza vifaa vyote vya kufanya kazi yoyote hapo hapa dunia. Ndio kwa maana Mungu alitia karibuni naye mtu kama mwanamke. Mwanamke ni mtu wa faida, faida sana, ili afanye nini? Kumshika upungufu wa mwanaume aushike na msaidie, awe msaada kwa mwanaume. Mke alikuwa kama msaada kwa mwanaume, na hiyo ni jambo kubwa.
Okay.
Na hapo mbele kidogo tutashika hiyo jambo kwa kujua ya kwamba na huyo mke ni mke gani huyo Mungu anayosema awe msaada karibu na mumewe ni mke gani? Sasa hapo tutaendelea na tutarudi tena kushika hiyo mada yetu ama kichwa cha somo letu la leo.
Kwa hiyo ubikira ni kitu cha sana cha thamani sana kwa mujibu ulivyoeleza kwamba ni kitu cha kutunza sana.
Amina. Amina.
Manake mtu akipoteza ubikira amepoteza vitu vingi sana.
Amepoteza vitu vingi, kwani ubikira kuna vitu vingi vinavyopatikana ndani ya ubikira.
Mm. Okay.
Na kitu cha kwanza nitakuarifu ya kwamba huyo anayepoteza ubikira wake anapoteza hiyo baraka ama nyota Mungu aliyoandalia kwa ajili ya maisha yake.
Mm. Mm. Mm.
Na hapo wengi wanakuja kanisani wanaomba msaada, msaada ya kifamilia, msaada ya maendeleo, msaada ya kitu.
Mm.
Ubikira unavicha maendeleo, baraka, nyota ya binti wote ama mke wote.
Lakini samahani kwanza mchungaji.
Amina.
Nitaka kwanza kwa sababu mabinti wengi wanapoteza ubikira kwa sababu wengi wanakuwa hawajui.
Amina.
Wanazaliwa na kuwa unakuta amejikuta tu ameingia kwenye hayo maswala. Nataka unieleze kwanza wazazi hapa wanahusika vipi katika kulinda ubikira wa watoto wao?
Hiyo kweli ni makosa sana tena sana.
Mm. Mm.
Wazazi wanaona kama jambo la ngono si jambo la kuzungumzia ndani ya familia, katika familia.
Mm. Mm. Mm.
Ijapokuwa hiyo ngono wakati unakosa kuizungumzia na watoto nyumbani, hao watoto watashika hiyo somo njiani, watashika hiyo somo hata na warafiki wabaya wanaowaambia mambo sio kamilika, na hao watoto wakati wataona ya kwamba wewe mzazi haujawahi kuwaarifu hiyo taarifa ya kuhusu ngono, watashika hiyo amri za nje ya nyumba na watatembea kufuatana na hiyo taarifa waliopewa huku kwa warafiki wabaya. Na hiyo kitu ni kitu kibaya, kinapoteza familia nyingi, kinapoteza mabinti nyingi, na watu wengi wanafika nyumbani wanafunga ndoa na wamepoteza hiyo ubikira wao, na wanafika huko kunakuwa changamoto ndani ya hiyo familia. Kwa ajili ya nini? Wamepoteza vitu vikubwa waliokuwa nao, msaada kubwa Mungu aliowaandalia kwa ajili ya maisha yao ya kidunia hapa chini ya jua.
Ndugu msikilizaji, nadhani mmesikia kwamba wazazi pia wana jukumu kubwa, na moja kati ya changamoto la Wakristo wengi wa leo ni kuacha watoto bila kuwasaidia katika jambo hili.
Amina.
Na jambo hili limekuwa ni kikwazo kikubwa sana, kwani watu wengi hatutambui hayo unayotuambia kwamba kwenye ubikira kuna siri kubwa, na bila shaka tutajua mengi, lakini kabla hatujaingia huko kwa undani zaidi, nitaka nijue kwani kitu gani ambacho kinaweza kusababisha mwanamke akapoteza hatima yake?
Siri kubwa sana.
Kitu gani? Yani ni kweli ni hapo tujue ili na msikilizaji naye apate kufahamu. Mwanamke anapoteza hatima yake kwa kitu gani?
Hapo nirudi kidogo nyuma, kwani mara nyingi elimu ya ngono wakati inapewa kwa watu wasiokamilika, wasiokuwa na ujuzi urefu kwa ajili ya hiyo jambo, wanaleta mahubiri mabaya, mahubiri ya upotevu, ya maovu.
Ndio.
Na hapo hata wengine wanafika, anaambia, anasema na mwingine binti anasema kwa mimi nimetoa hiyo uzito nyingi sana.
Mm.
Sasa wewe ujauzito mara nyingi sana.
Ujauzito. Mm.
Sasa inaonekana kuwa wewe ni tasa.
Mm.
Haujawahi kupima hiyo jambo. Wewe ni tasa, hauna uzazi.
Mm. Mm. Hey.
Na huyu binti mwingine akasikia hiyo taarifa, anashikwa.
Mm.
Sasa kweli mimi ni tasa. Acha mimi na mimi nikajaribu.
Mm. Nikajaribu.
Hata kwamba hajawahi kujaribu hiyo mafundisho ya uongo, ya uovu, ya shetani yamemtuma apime naye kuona namna gani hiyo jambo atayakamilisha.
Mm. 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 Mm.
Na hapo narudi sasa kwa hiyo uliuliza jambo gani tena nilifike nishike tena hiyo jambo.
Niliza hatima ya mwanamke. Kitu gani ambacho kinasababisha mwanamke kupoteza hatima?
Kitu cha kwanza na cha maana, kwani Mungu aliumba mwanaume tofauti na mwanamke.
Ndio.
Mwanaume hiyo nyota yake imekaa hapa pa uso.
Mm. Okay.
Mwanaume wote amezalika, hiyo nyota ya baraka zake imekaa hapa kwa uso.
Mm. Mm.
Ya mwanamke haipatikane huko, yanapatikana kwa siri, kwa mambo, kwa mahali pa siri pake. Sio kama unawahi kunielewa.
Nakusikiliza.
Ndio hiyo baraka ya mwanamke inapatikana, ama huyo hatima ya mwanamke yanapatikana kwa mahali pake pasiri, na ya mwanaume inabaki usoni mwake.
Mm. Okay. Mm-hmm.
Ndio kwa maana mwanamke wakati ama huyu binti ama mwanamke akatumia hiyo mara ya kwanza kitendo cha ngono bila kuwa ndani ya kufunga ndoa, Amefanya makosa sana, na hiyo itasababisha maisha yake ya uchumi, maisha yake ya maendeleo, maisha yake kadhaa, kwani hiyo jambo itakuwa kizuizo aendelee mbele.
Mm.
Hata uzazi unaweza kuwa unakuwa unashindikana kwa ajili ya hiyo jambo.
Kumbe watu wengi wanateseka kwa sababu ya swala hili. Bila shaka ndugu msikilizaji, unaendelea kufuatilia mahojiano haya na mtumishi wa Mungu kutoka Kongo, unapata kitu, unapata kitu.
Amina.
Samahani mtumishi wa Mungu, nataka pia kujua, maana tulisikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya wakati akiwa anaeleza namna ambavyo utukufu wa wanaume unatolewa kupitia shahawa, yani mbegu zao.
Amen.
Anasema mwanaume akitoa zile mbegu zake tayari anapoteza utukufu wake. Sasa nataka nijue na upande wa nyota ya mwanamke, bahati yake inapatikana sehemu gani? Kweli ndo nataka tu ili msikilizaji pia aelewe. Nauliza haya maswali haya pia kwa msaada wa huyu msikilizaji.
Amina.
Ndio.
Tulisema nitoka kusema hapo baadaye, mwanaume nyota yake imepatikana kwa uso wake, kwa uso.
Uso. Aha.
Sasa huyo mwanamke ama binti, hiyo nyota zake ama nyota yake imepatikana kiungo cha jinsia zao, sio?
Okay. Samahani hapo hapo. Kwa hiyo mwanamke anaweza akaharibiwa, akachukuliwa nyota yake kupitia tendo la ndoa.
Amina.
Na mwanaume sasa, kwa mfano turejee kabla, japo tuongelee wanaume, tuongelee hapo, naye mwanaume inachukuliwaje?
Hiyo nyota ya mwanaume imechukuliwa kwa uso, si kwa tendo la ndoa.
Kwa uso. Aha.
Tofauti, kwani Mungu ametia hiyo kama baraka kwa mwanamke.
Okay. Okay.
Hiyo baraka ilikuwa baraka kwa ajili ya mume atayemshika, atafunga naye ndoa. Hiyo baraka iwe baraka ya kuendelesha hiyo familia, kwani Mungu ameitia hapo pahali naliyosema kiwango cha jinsi za mwanamke, kwani hiyo ni baraka kwa huyo mume aliyomshika, waendeleshe maisha.
Okay. Aha.
Huyo mwanamke wakati anakuja nyumbani, kwani tulisema, soma tena hiyo mezali iliyosema hapo mbele na mbele kidogo, sema na 14.
Methali 19, Methali 19 mstari wa 14.
Soma tena hiyo sikio.
Kitabu cha Methali 19 mstari wa 14. Nyumba na mali ni urithi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwenye busara mtu hupewa na Bwana.
Mke mwenye nini? Mwenye busara ni nini?
Busara mtu hupewa na Bwana.
Upewa na Bwana. Hiyo busara waliosema, hiyo baraka Mungu anayosema ni baraka inayopatikana kiwango cha jinsia ya mwanamke. Hapo mwanamke huyo aliyokutana na mume asiyokuwa wake amefanya biashara ya hiyo jinsia yake, na hapo ni hatari sana inayoangamiza huyo mwanamke, kwani atapigwa vita nyingi sana, na kwa yeye kupata nini?
Okay.
Kupata tena baraka zilizoandaliwa na Mungu, kwani Mungu aliumba mwanamke mmoja na mume huyu mmoja tu, na huyu mwanamke atakutana kwa tendo la ndoa kwa mara moja kwa siku alifunga ndoa tu. Mbalimbali na hapo, kinyume na hapa, hiyo habari ni maovu. Na hapo watu wamelalamika, mbona msipate baraka, sipate watoto, sipate maendeleo, sipate biashara vyangu vile. Hapo ni hiyo jambo inasababisha maisha ya mwanadamu hapo mwanamke, hasa mwanamke, ni hiyo jambo kubwa.
Kuyumba. Amen. Bila shaka ndugu msikilizaji, hasa wewe ambaye mpaka sasa bado hujaoa au kuolewa, nadhani ni bahati kwako. Lakini hata wewe uliyeoa au kuolewa, kaa sikiliza suluhisho.
Amina. Amina.
Mungu ni wa rehema. Kaa vizuri usikilize nini ambacho mtumishi wa Bwana anakupa shauri. Amina. Mtumishi wa Mungu, tueleze basi, tueleze mambo yanayopelekea mwanamke kufeli katika maisha yake.
Hiyo ni jambo kubwa, kwani wakati hiyo mwanamke wengi ya si kosa zao, ni wazazi wanakosa kuzungumzia hiyo jambo na katika familia zetu. Na hiyo wakati mtu huyo binti anabaki muda wa siku nyingi bila kusikia hiyo jambo, amesikia sasa njiani na amekubalia kwamba hiyo taarifa ni ya kweli, amepoteza vitu vingi sana wakati amekutana na mume wa kwanza. Na hapo wakati anapoteza hiyo vitu, ikiwa ameshindwa kufanya mapenzi, ujue utafeli maishani mwako. Hiyo jinsia huamua hatima yako duniani. Wako huyo binti aliyopoteza hiyo aliyopoteza ubikira wake, anapoteza Mara moja baraka Mungu aliyoandalia kwa ajili yake, hiyo baraka Mungu aliyoandalia kwa ajili yake imepotea kwa njia ya hiyo ngono aliyofanya.
Ubikira. Hiyo ngono.
Tendo ndogo sana inasababisha maisha ya mwanadamu muda wote wa maisha hapa duniani.
Kuharibika. Okay.
Jambo hili si jambo mbovu sana. Mungu aliweka hiyo hatima mahali hapo, amejua ya kwamba hiyo mahali imepasha kulindwa, kuchungwa, isiguswe na mtu yeyote.
Sawa sawa.
Ni hapo tu.
Amen, amen, amen.
Amen, amen.